Maadhimisho ya 60 yalipambwa kwa sanaa na kuwapa Wakenya fursa ya kuweka shida chini na kutupa mikono juu. Shabiki mkuu wa sanaa na usanii Frida Mwaka alijimwaya mwaya Uhuru Gardens na kuandaa taarifa ifuatayo.
Walifika kila mja na mtindo wake, kila vazi likinuia kudhihirisha uzalendo. Walipojitoma ndani ya bustani ya Uhuru Gardens, hasa wazee walikumbushwa za kale, vibao vya bendi ya Les Wanyika. Na tafrija zilipong'oa nanga, ilikuwa raha tu.
Raha tupate na ustawi.
Awamu ya kwanza ya burudani ilinegeshwa na wanajeshi, gwaride hapa chini, tamasha la ndege kule juu,
wa kuelea angani kwa muda mrefu.
Wasanii na sanaa zao walikuja kuwashika kwa mara ya 60.
Na mchungaji.
I have just landed.
Nao mashabiki shakiki wa uzalendo walitafrijika.
Na Kenya yetu izidi kutambulika.
Kisha wakapishwa kwa mtindo wa rege. Jaman. Kiziba mkonga kwenye maonyesho hayo kilikuwa ni nyimbo za kizalendo. Si wajua tena mababe katika ulingo huu.
Naishi natumaini.
Halafu Mwalimu Wesonga akahakikisha kila mmoja amesonga.
Tunasonga mbele watu wote.
Yani kila Mkenya akaweka shida chini.
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele.
Ama kweli miaka 60 baadaye uzalendo ni barafu ya moyo, hata maisha yakiwa magumu.
Papa Fred, mingafaa business legit Nairobi na international. Nguo kemikali yangu special. Kama kapata pesa kidogo, minga mwaya ile kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF.
Nikumbuke Baba, unapowazuru wengine naomba unikumbuke.
Ah, barabara.
We hata studioni walikamata. Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru, leo imejitokeza wazi kwamba joka la mdimu hutunza watundao. Angalau hawa wana mitandao wapate vidonge vinono. Kiukweli siku zote wanasema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Frida Mwaka, NTV, Nairobi, kutoka uga wa Uhuru.